Christmas Carol. Mtazamaji wa TBC1, tupo kwenye msimu wa Christmas. Wakristo popote duniani wanajiandaa na Christmas ama wako kwenye msimu wa majilio kumsubiri Yesu azaliwe. Kipindi hiki kinakuletea nyimbo za zamani kabisa za Christmas zilizoimbwa karne nyingi zilizopita, kuanzia karne ya 15, 16, 17 na kuendelea. Mimi ni mtangazaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na Jumapili hii ya leo tunaimba na waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph kutoka kanisa la kihistoria la Mtakatifu Joseph lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kinanda kitapigwa vizuri na Edgar Mwembe, na vile vile utaweza kusikia maelezo mazuri kabisa kutoka kwa kiongozi wa kwaya ambaye ni Mwalimu Dismas Malya. Atakupa maelezo mazuri kutoka na nyimbo ambazo utazisikia katika kipindi cha leo. Karibuni sana. Mtazamaji, tuko kwenye msimu wa majilio ambapo Wakristo popote wanajiandaa na Christmas. Umesikia wimbo huo Hodi Wachunga, ni wimbo wa siku nyingi sana. Na hivi sasa nakwenda kwa mpiga kinanda ambaye ni ndugu Edgar Mwembe. Sasa atuelezee historia ya wimbo huu, ulitungwa kipindi gani na pengine unatoa ujumbe gani kipindi hiki cha majilio ambapo Wakristo popote ulimwenguni wanajiandaa na Christmas. Hello ndugu Edgar Mwembe, habari?
Ni nzuri kabisa.
Napiga wimbo mzuri sana wa Hodi Wachunga. Hebu elezea sasa watazamaji wa TBC1 historia ya wimbo huo jinsi unavyofahamu.
Asante sana. Kwa ufupi wimbo huu tunaweza kusema tulianza kuhesabu miaka au karne ya 21 baada ya kuzaliwa Kristo. Kwa hiyo kuanzia pale ndipo baada ya kuzaliwa Kristo watu waliweza kutunga nyimbo mbalimbali ambazo ziliweza kuhamasisha watu wafahamu kwamba Kristo kweli amezaliwa mkombozi wetu, na zilikuwa na ishara ya unyenyekevu.
Na pengine una miaka mingapi ama una karne zipi huu wimbo?
Mpaka sasa karne 19, kwa sababu zimeanza kutungwa karne ya 3.
Ni wimbo siku nyingi basi.
Ni wimbo wa siku nyingi ndio.
Asili ya wimbo huu pengine ni wapi?
Asili ya wimbo huu ni Yerusalemu alikozaliwa Kristo.
Haya, mtazamaji wa TBC1, unasikia uhondo huo wa Christmas. Waimbaji hawa licha ya kuimba wanajua pia historia ya nyimbo zao. Najua hapo nyumbani unajiandaa na Christmas, na kwa kweli ni msimu mzuri sana, ni msimu ambapo dunia inafurahia ama inasubiri tukio kubwa la kuzaliwa kwa Yesu. Niko naongea na ndugu Edgar Mwembe, mpiga kinanda mashuhuri hapa nchini Tanzania na wa kwaya hii. Mtazamaji, umeusikia wimbo mzuri kabisa wa Bethlehem umejaa. Hivi sasa basi nakwenda kwa mwalimu ama kiongozi wa kwaya hii ya Mtakatifu Joseph iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, akuelezee historia ya wimbo huu wa Bethlehem umejaa. Ulitungwa karne zipi na unatoa ujumbe gani kipindi hiki Wakristo wakijiandaa na sikukuu hii ya Christmas? Mwalimu Dismas, pengine utuelezee kwa kifupi, unaofahamu vipi au unafahamu vipi historia ya wimbo huu Bethlehem umejaa, pengine ulitungwa karne gani na una umuhimu gani kwa wakati huu?
Okay, wimbo huu ulitungwa karne ya tatu baada ya kuzaliwa kwa Kristo, na umuhimu wake kwa kweli ni kuhimiza watu kufikiria hasa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo anazaliwa kwetu sisi katika mioyo yetu na katika maisha yetu.
Na kipindi hiki cha Majilio duniani pote kwaya zinaimba zikiinjilisha habari hii ya kuzaliwa kwa Yesu. Nini maana hasa ya Christmas Carol?
Maana ya Christmas Carols ni nyimbo ambazo zilitungwa kwa ajili ya Kuwahamasisha watu kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi watunzi wa nyimbo hizi katika tenzi zao nyingi walikuwa wanaangalisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata kwa karne zetu bado zinaendelea kutumika na bado ni kivutio kwetu.
Kwa nini nafikiri nyimbo hizi zimekudumu kwa karne nyingi zaidi, kuanzia karne ya tatu? Ni siku nyingi sana, na kile zikiimbwa zinaonekana ni nyimbo mpya kabisa, wakati hivi sasa baadhi ya nyimbo zikiimbwa siku mbili tatu, miaka miwili mitatu zishapotea kabisa na haziwezi kukumbukwa tena. Wewe unafikiri kwa nini hasa?
Kimsingi kwa kweli hizi nyimbo watunzi waliotunga zamani kwanza walikuwa wataalamu. Na wenzetu walikuwa wanatunga nyimbo, yawezekana nyimbo moja ikatungwa kwa karne moja. Baadhi ya nyimbo nilizosikia stori zake ni kwamba hata Zanena ilitungwa Silent Night, ilitungwa karibu karne nzima, nusu karne imetungwa ile nyimbo. Kwa hiyo unakuta nyimbo za siku hizi zinatungwa kwa siku moja alafu inachuja kutokana na kutokuwa mahiri na utaalamu tulionao mdogo. Wenzetu walikuwa wako makini sana katika muziki.
Mtazamaji wa TBC1, umepata kitu kipya kabisa, kwamba watunzi wa zamani wa nyimbo za Christmas, wimbo ulikuwa unaweza kutungwa kwa nusu karne ndio ukaweza kuimbwa, lakini sasa hivi watu wanaweza kutunga kwa wiki moja, siku ngapi, wimbo ukatoka hewani. Kuna kila sababu nyimbo zikumbukwe mpaka Yesu atakaporudi. Mtazamaji, tuendelee kuburudika na nyimbo za Christmas kwa sababu kwa kweli dunia imejaa amani, na ni wakati ambapo tunatakiwa sisi Wakristo popote ulimwenguni tugawane hiyo amani na wale ambao hawana amani. Hivi sasa tena wakaribisha waimbaji hawa wa kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph waweze kukuimbia wimbo mwingine. Nafikiri ni mbali kule nasikia kama sikosei.
Mama, jina lako nani?
Jina langu Gaudensia Kalisti Ndibalema.
Mama, wimbo huu wa Mbali Kule Nasikia, pengine wewe umeanza kusikia ama kuimba tokea lini?
Kwa kweli mi nimeimba wimbo huu toka nikiwa mdogo kabisa. Nimeimba wimbo huu na makanisa yote bila kuimba wimbo huu sawasawa ni kwamba hakuna Christmas. Kwa sababu huu wimbo ilikuwa watu wanawauliza wachungaji kwamba je, baada ya kusikia nyimbo kutoka juu mbinguni, huu wimbo unamaanisha nini? Lakini wachunga wakawaambia kwamba huu wimbo unamaanisha kuzaliwa kwa Mwokozi, yaani Yesu Kristo. Kwa kweli ndiyo maana ya Gloria, ni utukufu kwa Mungu juu.
Mama, pengine unakupa kumbukumbu zipi enzi za Krismasi za zamani kabisa, pengine ukiwa mdogo mpaka unapokuwa sasa hivi mkubwa, pengine unakukumbusha kitu gani hasa wimbo wa Gloria?
Kwa kweli unanikumbusha kwamba Bwana Yesu alikuja kwa sababu ya amani. Utukufu kwa Mungu juu, tuwe na amani, yaani amani kwa watu wote. Toka nikiwa mdogo inahubiriwa hivyo, kwa sababu huyu Mwokozi alikuja kwa ajili yetu, alikuja kutukomboa, alileta amani na anatutaka tuwe na amani.
Unatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa TBC1 hasa katika kipindi hiki cha Majilio, kipindi hiki cha msimu wa Christmas, wakijiandaa na tukio kubwa la kuzaliwa Yesu? Unatoa ujumbe gani?
Natoa ujumbe kwamba tujiandae, tujisafishe, kwa sababu Mwokozi anapokuja atukute tuko safi kabisa. Tukeshe kwa kuomba ili Mwokozi akija tuwe watu wote safi, tumpokee kwa shangwe, tuweze kuimba Gloria, yaani utukufu kwa Mungu juu.
Nakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas.
Asante sana mtangazaji, asante sana, tunashukuru sana.
Haya mtazamaji, umeona jinsi gani wimbo huu wa Gloria in Excelsis Deo jinsi unavyosisimua. Umesikia maelezo mazuri kabisa kutoka Mama Gaudensia. Yeye ameanza kuimba Gloria toka akiwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi alipo hivi sasa anaendelea kuimba Christmas na ameanza kukuelezea furaha aliyonayo moyoni ya kumpokea Yesu.
Umaarufu wa wimbo huu hapo ulimwenguni ukoje, hasa kipindi hiki cha Christmas? Unaimbwa Tanzania tu pengine au namna gani?
Huu wimbo nafikiri unaimbwa karibu dunia nzima. Kwa sababu hata ukisikiliza muziki ya Christmas kipindi cha Christmas, kati ya nyimbo ambazo zinazopigwa kwa muda mwingi ni mojawapo wimbo huu.
Na mtazamaji wa TBC1, bila shaka umefurahia sana kipindi cha leo cha Christmas Carol, ambapo Wakristo popote ulimwenguni wako katika msimu wa majilio wakisubiri tukio la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumeanza kuimba na waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Josefu kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Josefu, jimbo kuu la Dar es Salaam, ndio waliokuletea nyimbo mbalimbali za Christmas Carol. Niliyekuletea kipindi hiki mimi ni Festus Makerubi. Namshukuru sana mpiga picha Josias Chalanga. Vile vile nawashukuru walimu wa kwaya hii waliowezesha kipindi hiki kukufikia wewe hapo ulipo. Natumaini ya kwamba unajiandaa na Christmas, kwani ipo mlangoni. Asante na kwaheri.